Niko na shida ya tumbo inaniuma kila wakati, sina amani, ninakosa amani, ninashindwa hata mtu wa kunisaidia. Nani atanisaidia? Niko na mastress mingi sana. Niko na watoto, shamba ninunua, hata sina mtu wa kunilipia hiyo shamba, hata nimeshindwa. Alafu ugonjwa kinishiti, naanza kusema mimi nitakufa niweke niweke wapi? Na mimi nimenunua shamba, hata nimekosa mahali pa mtu wa kunisaidia. Jameni, yani nalia tu kilio, yani hata Mungu. Subscribe Johncena Silver TV.
Yes, subscribe to Johncena Silver TV. Subscribe ni hapo chini. Mama amesema msubscribe. So wa make sure wamesubscribe.
Wame subscribe.
Yes.
Sawa.
Sawa.
Aya.
Yes, watu wangu mazee, ni Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. So endelea kusubscribe, subscribe kabisa. Niko na mama hapa hivi na amesema kuna story anataka kutuambia, anataka aonekane kwa TV. Sio ndio mama?
Yes. Mimi kwa majina naitwa Ruth Naliaka Wanyonyi.
Acha nikushikie hii.
Niko na problem fulani. Nilichukua shamba na hata kulipa imekuwa shida. Mimi mwenyewe ni mgonjwa. Niko na watoto shule, hata school fees imenishinda, naishi tu kwa rental. Niko na msichana ako form 4, hata school fees wamemfukuza tu nyumbani. Niko na mtoto 8. Sasa nimeshindwa nitafanya nini? Nilinunua shamba point.
Usishake. Endelea mama.
Sasa naomba tu usaidizi, yenyewe sina vile naweza fanya. Alafu tu niko na shida ya tumbo inaniuma kila wakati, sina amani, ninakosa amani, ninashindwa hata mtu wa kunisaidia. Nani atanisaidia? Niko na mastress mingi sana. Niko na watoto, shamba ninunua, hata sina mtu wa kunilipia hiyo shamba, hata nimeshindwa. Alafu ugonjwa kinishiti, naanza kusema mimi nitakufa niweke niweke wapi? Na mimi nimenunua shamba, hata nimekosa mahali pa mtu wa kunisaidia. Jameni, yani nalia tu kilio, yani hata Mungu asikie tu, nipate tu usaidizi. Kama naweza kupatikana kwa TV, tafadhali naomba usaidizi. Mimi sina mtu wa kunisaidia, niko tu hivyo vile niko tu hivi, sina mwenye anisaidia. Jamani, naomba tu msaada. Yangu imeishia tu hapo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ruth Wanyonyi.
Hapa ni wapi? Uko wapi? Unaishi wapi?
Hapa ni Kamukuywa, Bungoma County.
Na shamba umenunua sehemu gani?
Nimenunua tu hapa Kamukuywa.
Ni ya pesa ngapi?
Hiyo ni point 2 wanifanyia shilingi 240,000.
Umelipa nusu ama ushamaliza kulipa?
Imebaki 70.
Na unafanya kazi gani ndio umeweza kulipa 130,000 bado 70?
Hiyo shamba baba yangu mzazi alipea na bahati mbaya akakufa. Sasa pesa yenye anipea ndio nililipa hapa, sasa ikabaki hii kidogo. Sasa yenye ilikuwa inabaki juu na nafanyanga tu biashara ya kufua manguo, kulimia watu nikilipa, lakini mahali penye imefikia imenilemea kidogo.
Na penye unaishi hii ni rento ni ya pesa ngapi?
Hii ya shilingi 1500.
Ndio hii. Hebu imulike hivi uone hapa. Geuza tu kamera. Ndio hii tayari, si ndio? 1500. Sasa rudisha kamera hapa. Ndio hii, na tuko Kamukuywa karibu na stage. Kamukuywa iko Bungoma County, si mbali sana na Kitale, si mbali sana na Bungoma Town. Si ndio?
Yes.
Na kitu kingine?
Kitu nyingine juu, yani kitu nyingine nina maumivu tu ya tumbo. Inaniuma alafu inajaa. Ninakosa amani, alafu niko na kijana yangu alisomea hii mambo ya stima.
Mambo na stima?
Sasa hata pesa ya kuenda kuregister imeshinda, ako tu anafanya tu, hata walimwekako tu ndani kwa ajili hana barua.
Lakini ako ndani tu.
Nilijaribu akamtoa.
Mbona walimtoa?
Yani si bond.
Oh, walikuwa wameshikwa.
Hiyo ni bond.
Oh.
Yaani anafanya hii kazi lakini hana barua. Sasa alienda kufanyia mtu mwingine wakamshikia huko, watu wa Kenya Power.
Wakamshika juu hana barua. Mbona afanya na hana barua? Si atafute barua.
Sasa yani pesa kujiregister mtihani walisema ni shilingi 6,000.
Oh, ni pesa ngapi? Yeye ako wapi?
Yeye ako sasa Kiminini.
Kiminini. Oh. Na Unakuanga na shida ya ulcers?
Niko na ulcers. Alafu tumbo inawaka tu moto, hata kukula ni ma stress.
Sasa wanaweza kupigia wakwambie dawa nini, wanaweza wapea namba yako ya simu wenye wanaweza kukufikia na wenye wanaweza taka kufikia kijana wako mwenye amesoma na amesomea mambo na stima.
Naweza kuwapea namba.
Namba yako? Hebu wapea namba yako.
07 02 14 99 13.
Na namba ya kijana wako?
Iko kwa simu. Sijashika kwa kichwa. Nataka hiyo simu.
Kwa wasomee namba ya kijana wako. Ako na miaka mingapi?
Ako na 22.
Ameoa?
Ah, bado. Alafu kuna mwingine, kuna msichana aka anamaliza form 4. Alafu kuna mwingine tena nataka asome hii kazi ya plumbing hii. Bila yani sina uwezo lakini.
Oh.
Lakini ningepata, nilienda nikauliza shosho huko. Ati wanataka shilingi 11,000. Namba ya kijana ndio hii.
Anaitwa Brian.
Brian. 07 01 32 54 47.
Ndio kijana wako anaitwa Brian.
Anaitwa Brian.
Amesomea mambo na stima lakini hana barua.
Amesoma huko miaka 2. Lakini hana barua, hadi pesa ya kurejesti ndio sina.
Ndio hakuna. Oh, tumemaliza?
Tumemaliza baba.
Asante.
Nimeshukuru.
Ah, tumemaliza baba. Sasa tuko Bungoma. Ukisikia baba, usijue tuko Bungoma.
Tuko Bungoma. Sisi wa watu wa Busuma.
Waambie baba kwa Bongo.
Papa bwengoho. Nende Busuma bwengoho papa.
Sasa tumemaliza, waambie subscribe to Johncena Silver TV.
Niwaambie ni?
Subscribe to Johncena Silver TV.
Aya, subscribe John Silver TV. Yaani baba mimi sikusoma.
Wa subscribe.
Sasa sijui nahitaji.
Subscribe Johncena Silver TV.
Subscribe John Silver TV.
Yes, subscribe to Johncena Silver TV. Subscribe ni hapo chini. Mama amesema msubscribe. So wa make sure wamesubscribe.
Wame subscribe.
Yes.
Sawa.
Sawa.
Aya. Baba ni hivyo tu.
Tumemaliza mama.
Papa.